Mtazamaji, Jumatatu ya mwisho mwezi Novemba, karibu katika makala ya Kapu la Spoti hapa kwenye runinga ya Metropol. Kumbuka hapa ndio shina la habari za biashara pamoja na michezo. Kwetu aliafikia na kunipa jina la Makali John Tajiri wa Imani. Nikujuza tu kwamba mtazamaji, nimekuandalia takriban dakika 45 hivi ya habari, maelezo, uchambuzi pamoja na maoni yako kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza kusema nasi at Makali John 8 at Metropol TV KE. Alama ya reli siku zote huwa ni Kapu la Spoti. Hii leo tunazungumzia masuala ya FKF, shirikisho la soka ambalo linasimamia soka katika taifa la Kenya, linaongozwa na Rais Nick Mwendwa. Wamekuwa na misukosuko na mvutano pamoja na Wizara ya Michezo ambayo inaongozwa na Balozi Amina Mohamed. Rais huyo Nick Mwendwa aliweza kutiwa kizimbani tena siku ya Ijumaa kama sijaweza kukosea. So tuko tunaangalia ni yepi ambaye yamejiri, na nikujuze kwamba tu nina mchanganuzi wangu huyu ni Derek Mdhomi, atakuwa anatoa nta sikioni kuhusiana na hayo yaliyojiri ambayo yanamfika rais wa shirikisho Bwana Nick Mwendwa. Ila kwa sasa tuweze kuangazia taarifa zetu kuu ambazo tumezipa kipaumbele, na ni kwamba mafunzo ya kocha ikiwa ni kitengo cha CAF licensing coach ambayo inazidi kuendelea na inaongozwa na shirikisho la soka FKF. Baada ya mvutano ambao tumeweza kushuhudia, bado mafunzo hayo yanazidi kuendelea, na kama unavyoweza kuona kwenye kiwambo chako, mafunzo hayo ambayo yamekuwa yameshika kasi katika jiji kuu la Nairobi, nazungumzia mtaa wa Buruburu. Vile vile tumeshuhudia mtaa wa Mabanda, Mathare, vile vile kumekuwepo na mafunzo haya ambayo yamekuwa yakizidi kushika kasi, ila wengi watajiuliza kwamba mafunzo haya yanaendelea vipi na yanaongozwa na shirikisho la soka FKF, ila FKF iliweza kuwekwa pembeni na kamati ambayo iliweza kutengwa na Balozi Amina Mohamed ambayo inapaswa kusimamia masuala ya soka haijaweza kuchukua usukani. Nitakuwa naweza kujua hayo kutoka kwa mchanganuzi wangu Derek, ila kwa sasa tuweze kuwasikiza baadhi ya wakufunzi ambao waliweza kupata mafunzo kutoka mtaa huu wa Buruburu, walikuwa na yepi kusema kuhusiana na hafla hiyo.
This is our last day of the D-license course, which was held at Buruburu. It was a very intense course where we were equipping our grassroots coaches with the knowledge that they require for developing of our young players and also our senior players. So we hope what they have learned from this, they can go back to the community and try to develop more talented players for the future of our football. I think planning is key. So we insist that they plan ahead before they do anything. If it's training, if it's a game, if it's a 1 week planning, 1 month planning, because if you fail to plan, you plan to fail. Leo tumekuwa na course siku ya mwisho. Hii course imekuwa for 10 days. Na tumekuwa na macoach 50 from different areas za Nairobi, na imekuwa intense na wameenjoy, na hope whatever wamelearn from this course wataipeleka mtaani na kuweza kudevelop more talented players, wale wataweza kutusaidia in the future kwa youth teams zetu za national team na pia Harambee Stars.
Hizi courses mazee ni muhimu cause mi na believe the better you equip the coaches at the bottom, the better the players will have in the long run. So ni hiyo tu, hiyo ndio philosophy yangu. The more coaches wana get your knowledge huku down, kwa sababu utapata hao players ndio afike huko juu, lazima aanzie mahali, na sisi ndio foundation. So grassroots ndio foundation. So huyu mtoi kwa age fulani akimiss kitu fulani itakuwa noma sana huko juu. But now through this na hizo zingine zote zinafanyika, eventually tutaona results. Hizo siku 10 mazee ni story na planning. Drills na kila kitu makochi wengi sana mtaani wako nayo, but sasa utapata how to plan that and implement in your training session. Hiyo kidogo hapo ndo wanakawaga kuna mismatch. But for the past 10 days, me together with my fellow coaches au 40 tumelearn sana.
Kwa sababu yangu kuchukua hii course imekuwa ile passion ya game. Unapata tunacheza na lakini tuko na challenges mingi. Alafu pia unapata kwangu challenge kubwa ilikuwa wanaume ni wengi kuliko wanawake, so I had to take the chance. Na yeah, imekuwa very impactful kwangu, level ya knowledge na The things we do wrong, the things we do right, and venye tunaweza ziconnect pamoja, tukuwe na culture. Culture ile yenye ime grow from grassroots to the top level. I want to be the change. So kama ni hiyo change nimepata, venye nitaiweka into practice. The small way we start haimati, but ile impact itakuwa hiyo change tu ikuwe kidogo, lakini at least iko promising.
Siku zote unaambiwa kwamba samaki mkunje angali mbichi. Ndio mafunzo ambayo yanaendelea kuhusu wale ambao wanataka kuwa wakufunzi katika jamii na kuweza kusaidia chipukizi, ila mvutano upo baina ya shirikisho la soka FKF ambayo inaongozwa na rais huyu nitamzungumzia ni Nick Mwendwa pamoja na balozi Amina Mohamed. Ni mlete mdadisi wangu ndani katika mazungumzo haya, Derek Muthomi. Shehe, shukran za dhati kwa kuweza kutenga muda kuja hapa hivi kuweza kutusaidia kudadavua yaliyojiri.
Pia nashukuru kabisa kwa mwaliko wako na tuko hapa angalau kuchanganua ama kufanya machanganuzi moja mbili kuhusiana na swala nyeti ama swala ambalo linakumba soka nchini Kenya kuanzia kwa rais the Nick Mwendwa na pia shirikisho kwa jumla.
Naam. Naam.
Kwanza,
Wakufunzi hawa wamezungumzia, wanasema takriban wakufunzi 50 wameweza kufika kupata mafunzo hayo. Labda umuhimu wa mafunzo haya ni yepi, hususan ukiangazia kwamba taifa la Kenya tayari tumeanza kushuhudia kuna marefa ambao wanafanya kazi, hata tutarajia kwamba kombe la dunia litakapoweza kung'oa nanga atakuwa na marefari ambao wataweza kufanya shughuli kule Qatar.
Ni jambo la busara ukiangalia shirikisho vile inavyojaribu kujumuisha watu wengi katika hili suala la michezo nchini Kenya.
Naam.
Na kwa hivyo tunawapa kwanza kongole kwa hilo, kwa sababu najua wanapoendelea kukuza ama kuelimisha makocha na pia marefa katika hili suala la soka na katika michezo mbalimbali, ni jambo ambalo pia linaweza kupea motisha vijana na wanaweza kusoma mengi kuhusiana na kandanda na pia kupata maarifa zaidi, kwa sababu unajua kandanda si kuchezesha tu ama kuwa na ile tajriba ya kuweza pia kuchezesha mpira but lakini pia inaweza kusaidia kupata maarifa zaidi ndiposa uweze kuelimika na pia kukuza kipaji chako na kuweza kufanya mambo mbalimbali kuhusiana na hili swala la kandanda pia.
Naam. Naam, Derek, mafunzo yanaendelea, lakini kwa upande mwingine tunaona kwamba Balozi Amina Mohamed amekwisha sitisha shughuli za FKF. Je, tutarajie itakuwa ni vipi? Manake naona kama kwamba ni soka pia itaweza kusitisha katika viwango vya mashinani.
Hilo ni swala kuu na ni tatizo. Kwanza tuseme ni pigo kubwa, kwa sababu ukiangalia swala ambalo linakumba shirikisho la kandanda nchini Kenya, ijapokuwa Amina Mohamed ameweza kusitisha kwa muda kwa sababu bado kuna ile wanafuatilia, kwa sababu ukiangalia rais wa shirikisho la soka nchini Kenya Nick Mwendwa bado anakumbwa na tatizo fulani, kwa sababu pia aliweza kurejeshwa tena kushikwa ni siku ya Ijumaa kwa sababu ya kesi ambayo inamkabidhi kuhusu ufujaji wa mali na fedha za shirikisho.
Naam. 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 Sikia Ijumaa. Naam.
So kwa hivyo ana kesi ambayo bado inamkumba na ndio maana kuna hilo tatizo ambalo bado wanaendelea kulitatua ndio waweze kupata swala kamili ambalo litaweza, na pia hii kamati ambayo Amina ameweza kutenga ambayo ameweka kwa muda mfupi, hatuwezi jua ni kwa muda upi, lakini pia tunaona ni pigo kwa wachezaji, kwa maana unajua wachezaji wanategemea ile mpira, kwa sababu hawategemei mpira pia, lakini familia pia wanazo ambazo zinategemea ile mpira.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo ukiangalia vile wameweza kusitisha na kusimamisha kuendelea kwa mpira na soka nchini Kenya, pia ukiangalia mashinani pia wanaendelea pia kudhuru pia katika mashinani pale. Kwa hivyo kupata zile talanta ambazo tunatarajia pia itakuwa ngumu kidogo.
Naam, mtazamaji, labda tu nikujuze yanayojiri kuhusiana na rais wa shirikisho Bwana Nick Mwendwa ni kwamba alitiwa kizimbani na kuweza kuachiliwa baada ya kushikwa kwa muda wa takriban siku 4, akaweza kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1. Vile vile siku ya Ijumaa akaweza kushikwa, akarejeshwa kizimbani baada ya mahakama kuweza kusema kwamba hamna makosa ambayo yanaweza kumwandama huyu rais wa shirikisho Bwana Nick Mwendwa. Kwa hivyo kuna mvutano baina ya rais Nick Mwendwa huyu pamoja na mwenziwe Ambaye ni Balozi Amina Mohamed ambaye anaongoza Wizara ya Michezo. Je, hali itakuwa ni vipi? Manake iwapo mvutano huu utaweza kuendelea, basi kuna uwezekano kwamba taifa la Kenya likiweza kupigwa marufuku na shirikisho la soka ulimwenguni, nazungumzia FIFA. Ila mwenzangu alivyosema kwamba masuala ambayo yanapaswa kufanyika ni kwamba wawili hao waweze kuketi chini na kuweza kuzungumza, waweze kujua hatma ya soka humu nchini, rais wa shirikisho pamoja na Balozi Amina Mohamed. Ila kwa sasa soka imeweza kusitishwa, nazungumzia soka ya Kenya, ligi kuu taifa, na mechi hazijakuwa zikiweza kupigwa. Wengi wanatarajia, wafuasi wa Gor Mahia, wafuasi wa timu ya Ingwe wametarajia mechi, lakini zimeweza kusitishwa. Ila vile vile, mtazamaji, itakumbuka kwamba kuna baadhi ya washikadau ambao wameweza kujiondoa. Nazungumzia wafadhili kama kampuni ya kamari ya Betika iliweza kujiondoa. Tumeona kwamba SportPesa pia vile vile waliweza kujiondoa. Kwa hivyo nikuulize hivi Derrick, kwamba tutarajie yepi kuanzia hii leo kwamba rais wa shirikisho bado yuko ndani? FIFA iliandika barua ikasema kwamba aweze kuachiliwa na aweze kurejea katika ofisi. Tutarajie kwamba yepi kutoka kwa FIFA?
Cha muhimu kwanza kile tunatarajia kama mashabiki wa mpira, tunatarajia kwamba Amina Mohamed na Nick Mwendwa waweze kusuluhisha hili tatizo, ndiposa angalau pia wachezaji waweze kurudi katika nyanja kucheza mpira na kutumbuiza mashabiki wao.
Naam. Naam. Naam.
Ukiangalia timu kama Kogelo na FC Leopards, Ingwe inayojulikana kama Ingwe Chui hao, ni timu ambazo zina wachezaji ama zina wafuasi wengi zaidi nchini Kenya, na hizo mechi ukiangalia zinakuanga na umuhimu katika nchi yetu ya Kenya.
Naam. Kweli.
Kwa hivyo mi naweza sema kwamba kile tunatarajia ni kwamba vile FIFA ilivyosema kuwa iliandika barua ikielekeza kwa Amina Mohamed, balozi wa waziri wa michezo, akamwambia kwamba watatue shida na waweze kumwachilia Nick Mwendwa.
Naam. Naam.
Lakini ukiangalia Nick Mwendwa kuna tatizo fulani ambalo linamhusu kuhusiana na uvujaji wa fedha ya shirikisho.
Ufujaji wa fedha.
Kwa hivyo ni kesi ambayo inaleta utata kidogo, lakini nina uhakika kwamba kwa muda mfupi tu ama kwa siku zijazo wataweza kusuluhisha hilo tatizo na mambo yatarudia sawa, ili tuendelee kufurahia hizi michezo yetu hii ya soka.
Naam. Naam, soka kidogo imesitishwa, manake hatuoni mechi za humu ligi kuu taifa zikiweza kuchezwa kama ulivyotaja Gor Mahia, Kariobangi Sharks, mechi hazipo. Wachezaji wafanye yepi kuanzia sasa?
Cha muhimu ni kwamba wasilegeze ama wasife moyo, kwa maana tunasema kila kitu hufanyika kwa sababu yake, lakini vile tumeona mambo yakifanyika kuna utaratibu wake, wameanza kufuata utaratibu fulani, kwa sababu tunaona hapo juzi Ijumaa Nick Mwendwa tena alishikwa na kurejeshwa mahakamani.
Naam. Naam.
So kwa hivyo tunaweza sema kwamba wampe tu muda kidogo, alafu waweze kufuatilia kwa njia ambayo inayofaa, ndiposa waweze kurudisha wachezaji. Kwa maana ukiangalia wachezaji saa hizi hilo ndilo jambo ambalo wanategemea. Mpira ndio lishe katika familia yao, ndio jambo ambalo linapatia familia yao kuweza kulisha familia zao.
Naam.
Kwa hivyo hata kama wanapigwa kwa kukosa kuendelea kucheza mpira, wasife moyo, wanaweza tu jaribu kufanya vitu zingine na pia waendelee kufanya mazoezi, kwa maana wakikosa mazoezi pia watadhoofika kimchezo.
Naam. Labda Muthomi, athari kubwa ambayo inakuja na mvutano huu baina ya shirikisho la soka FKF na Amina Mohamed huyu ambaye ndio waziri wa michezo katika taifa la Kenya, labda athari kubwa ambayo huenda ikatokea ni ipi?
Athari kubwa ni kwamba ukiangalia kwanza, tuangalie masuala ya soka nchini, ukiangalia kwanza hiyo mvutano ambao wako nao Nick Mwendwa na waziri mkuu ni Amina Mohamed.
Amina. Naam.
Ukiangalia kwamba hii kusitisha mpira alafu pia au wadhamini ambao ni kina Odibet wamejiondoa.
Naam.
Ukiangalia Star Times pia iliweza kuvunja mkataba kwa sababu unajua Star Times ndio walikuwa wanaweza kufurusha moja kwa moja zile mechi.
Naam. BetKing vile vile pia kaondoka.
BetKing pia ndiye aliyekuwa kwanza kufunganya virago na kuondoka. Kwa hivyo itakuwa pigo kwa manake unajua kama Star Times ilikuwa inaweza kufurusha zile michezo, ilikuwa inaweza kuuza talanta za wale wachezaji.
Naam.
Kwa hivyo unaangalia unaona pia itakuwa itaathiri pakubwa wachezaji, manake unajua wanategemea zile kuuza sera. Huwa tunasema kuuza sera.
Naam.
Unacheza mpira wako pale kwa sababu unataka pia kuonyesha umaarufu wako katika ile mechi ama kuonyesha umaarufu wako ama ustadi wako katika ile mechi. Kwa hivyo unauza sera zako na ndiposa unapata wachezaji kama kina Wanyama waliweza kuonekana kwa sababu ya ile talanta yao na wakaweza kwenda kuchezea nchi za nje.
Naam.
Kwa hivyo nasema pia ni pigo kubwa, lakini waweze kutatua hili tatizo ndiposa wachezaji wetu waweze kupata kuuza sera zao na waweze kuangaliwa ama kuonekana ya.
Kucheza katika mataifa ya kigeni. Na nikurejeshe nyuma kidogo, maanake umezungumzia athari huenda kwamba washikadau wakaweza kujiondoa, lakini kamati na suluhisho ambalo balozi huyu Amina Mohamed ameweza kusema ni kwamba ametengeza kamati ambayo itakuwa inasimamia masuala ya soka katika taifa la Kenya, hususan ligi kuu taifa, na kamati hii imeweza kupewa fedha. Labda unadhani kwamba kamati hii itakaposhikilia kwa takriban miezi 6 kama alivyoweza kusema, washikadau hawa wataweza kurejea? Tunaona kwamba BetKing wataweza kurejea ama hali hii itaendelea kuwa tata?
Ni kweli kabisa itaendelea kuwa tata kwa sababu unajua wafadhili wanapojaribu wanapoingia katika shirikisho na kujaribu kuweka zile mikataba, kuna zile sheria ambazo huwa zinafuatiliwa, lakini ukikaidi zile sheria nao pia wakuja waone unakaidi zile sheria, wakijiondoa itakuwa vigumu tena kurejea.
Naam.
Ukiangalia, nikurudishe nyuma pia mwenzangu kidogo, ukiangalia kama SportPesa, si SportPesa lakini ilikuwa SuperSport, walikuwa wanaleta hizi mechi walikuwa wanazifurusha moja kwa moja, na walipojiondoa imekuwa vigumu sana kuweza kupeperusha hizi mechi.
Naam. Mechi. Naam.
StarTimes ndio ilikuja ikaingilia kati, lakini pia nao wameondoka. Kwa hivyo shirikisho iko na changamoto kidogo, lakini nasema kuwa Amina na Nick Mwendwa waweze kusuluhisha hizo tatizo zao, alafu najua mambo itakuwa sawa, especially kwa wachezaji.
Naam.
Ukiangalia vile nchi yetu tuko na talanta na ni talanta ambazo ziko kila mahali.
Naam.
Kwa hivyo hata ukiangalia mashinani vile walikuwa wameanza kwenda mashinani kuweza kunacha zile talanta, utapata sasa zile talanta zitapotelea kule mashinani, na pia hatutaweza kuwa na ile tunasema kugrow kwa kimombo, kugrow katika soka yetu nchini Kenya.
Naam. Naam, shikilia kauli yako papo hapo mtazamaji, pia vile vile wewe unaweza kusema nasi kwenye mitandao ya kijamii @MakaliJohn8, @OwanoNation, @MetropolTVKE. Tunakwenda madukani, lakini tukirejea tutakuwa tunazungumzia kamati ambayo iliweza kutengwa, kamati ambayo inaongozwa na mstaafu Jaji Aaron Ringera. Vile vile tutasikia washikadau mitaani wanasema yepi kuhusiana na suluhu ambayo aliweza kutoa Balozi Amina Mohamed kuhusiana na mustakabali wa soka katika taifa la Kenya, kamati ambayo ilitengwa takriban watu 15 kama nilivyokujuza, wakiongozwa na mstaafu Jaji Aaron Ringera. Na kwenda madukani, lakini usicheze mbali, salia ulipo studioni, bado nitakuwa naye Derrick Muthomi kuweza kudadavua yaliyojiri.